Kufanya tendo la ndoa wakati yumo kwenye hedhi au kwenye nifasi haramu.
Kufanya tendo la ndoa kwenye hedhi au kwenye nifasi haram.
Liqaulihi ta'ala, kufuatia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'tazilu nisaa fil mahidhi,
Liqaulihi ta'ala, kufuatia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'tazilu nisaa fil mahidhi,
jiepusheni na wanawake wanapokuwa kwenye yale masiku ya hedhi, wanapokuwa wanatokwa na hedhi, na sehemu yenyewe ile ikawa ndiyo inatokwa na hedhi.
jiepusheni na wanawake wanapokuwa kwenye yale masiku ya hedhi, wanapokuwa wanatokwa na hedhi, na sehemu yenyewe ile ikawa ndio inatokwa na hedhi.
Ikhtalafa alfuqaha fi mubasharati alhaidhi, wanazuoni wametofautiana katika
Ikhtalafa alfuqaha fi mubasharati alhaidh, wanazuoni wametofautiana katika
mwanamume au mume kumshika mke wake kwa matamanio, wametofautiana na yeye yumo kwenye hedhi.
mwanamume au mume kumshika mke wake kwa matamanio, wametofautiana na yeye yumo kwenye hedhi.
Wama yustabahu minha, na kwa kiasi gani ataruhusiwa.
Wama yustabahu minha, na kwa kiasi gani ataruhusiwa.
Umo wanazuoni wametofautiana.
Humo wanazuoni wametofautiana.
Mkeo yuko katika hedhi
Mkeo yuko katika hedhi
na hali yako wewe mwanamume iko taabani.
na hali ya wewe mwanamume iko taabani.
Sasa
Sasa
utomase tomase wapi angalau hali hiyo ikushuke?
utomase tomase wapi angalau hali hiyo ikushuke?
Faqala Shafi'i, al-Imamu Shafi'i ametuelekeza na kutufundisha, anasema wa Abu Hanifa, na al-Imamu Abu Hanifa, lahu minha ma fawqa al-izari faqat, anaporuhusiwa kupatomasa tomasa angalau hali yake ishuke ni sehemu ya juu ya panapofungiwa kanga au msuli, kuanzia pale kitovuni kuja juu huku, kuja kwenye tumbo, kuja kwenye kifua, kuja kinywani huku huku, mume ataruhusiwa kustarehe na maeneo hayo, lakini si kati ya kitovu kuteremka kwenye magoti.
Faqala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ametuelekeza na kutufundisha, anasema na al-Imam Abi Hanifa lahu minha ma fawqa al-izari faqat, anaporuhusiwa kupatomasa tomasa angalau hali yake ishuke ni sehemu ya juu ya panapofungiwa kanga au msuli, kuanzia pale kitovuni kuja juu huku, kwenye tumbo, kuja kwenye kifua, kuja kinywani huku huku, mume ataruhusiwa kustarehe na maeneo hayo, lakini si kati ya kitovu kuteremka kwenye magoti.
Eneo hili hapana.
Eneo hili hapana.
Hivi ndivyo walivyotufahamisha alimamu Shafi'i na alimamu Abi Hanifa, Mwenyezi Mungu awarhamu, kwa kazi waliotufanyia nzuri ya kutufundisha na kutuelewesha Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ndivyo walivyotufahamisha alimamu Shafi'i na alimamu Abi Hanifa, Mwenyezi Mungu awarhamu, kwa kazi waliotufanyia nzuri ya kutufundisha na kutuelewesha Qur'ani na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waqala Sufyanu Thauri wa Daud Adh-Dhahiri, na amesema Sufyanu Thauri, mmoja katika wanazuoni wakubwa, na Daud Adh-Dhahiri, inma yajibu alayhi an yajtaniba mawdi'a ad-dami faqat,
Waqala Sufyanu Thauri wa Daud Adh-Dhahiri, na amesema Sufyanu Thauri, mmoja katika wanazuoni Daud Adh-Dhahiri, inma yajibu alayhi an yajtaniba mawdi'a ad-dami faqat,
kilichowajibu kwa huyu mume ambaye anamshikashika mke wake kwa kimahaba na kimatamanio na ameshikwa na hali fulani anataka iondoke, anawajibika kwa yeye ajiepushe na eneo lile tu linalotoka damu.
kilichowajibu kwa huyu mume ambaye anamshika mke wake kwa mahaba na matamanio na ameshikwa na hali fulani anataka iondoke, anawajibika kwa yeye ajiepushe na eneo lile tu linalotoka damu.
Ama maeneo mengine, kwa maana kucheza cheza na kushika shika maeneo mengine ambayo si ile sehemu inayotoka damu, basi kwa uelewa wa Sufyanu Thauri na Abu Daud Adh-Dhahiri, wao wanaruhusu.
Ama maeneo mengine, kwa maana kucheza cheza na kushika maeneo mengine ambayo si ile sehemu inatoka damu, basi kwa uelewa wa Sufyan Thauri na Abu Daud Adh-Dhahiri, wao wanaruhusu.
Kwa hivyo ni hivyo, lakini hapo haina maana kuwa wafanye
Kwa hivyo ni hivyo, lakini hapo haina maana kuwa wafanye
tendo la kinyume cha maumbile.
tendo la kinyume cha maumbile.
Hapana, hilo haliruhusiwi, hata kama haiko kwenye hedhi haliruhusiwi.
Hapana, hilo haliruhusiwi, hata kama haiko kwenye hedhi haliruhusiwi.
Ama ndio mtu akashikwa na upwiru na hivi, basi chezea kifuani kwa mkeo na huku na huku, lakini sio kumuingilia kinyume cha maumbile, hiyo hairuhusiwi.
Ama ndio mtu akashikwa na upwiru na hivi, chezea kifuani mkeo na huku, lakini sio kumuingilia kinyume, hiyo hairuhusiwi.
Naam, tunaendelea.
Na tunaendelea.
Hivi ndivyo walivyotuelewesha wanazuoni kuhusu masala haya.
Hivi ndivyo walivyotuelewesha wanazuoni kuhusu masala haya.
Wa qira'atu alquran wa massu almushaf wa hamluhu, kusoma Quran na kugusa msahafu na kubeba ni haramu,
Qira'atu alquran wa masu mushaf wa hamluhu, kusoma Quran na kugusa msahafu na kubeba ni haramu,
isipokuwa kama amekusudia katika kusoma Qur'ani hiyo kwamba ni dhikri, basi kwa madhhabu Shafi'i, inda Shafi'i inafaa.
isipokuwa kama amekusudia kusoma Qur'ani hiyo kwamba ni dhikri, basi kwa madhhabu Shafi'i, inda Shafi'i inafaa.
Qira'atu alqur'ani liljunubi, kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba, ingawa tunazungumza hedhi na nifasi, yote yanaambatana hapo hapo.
Qira'atu alqur'ani liljunubi, kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba, ingawa tunazungumza hedhi na nifasi, yote yanaambatana hapo.
Ikhtalafa an-nasu fi dhalika, wanazuoni wametofautiana kuhusu hilo.
Ikhtalafa an-nasu fi dhalika, wanazuoni wametofautiana kuhusu hilo.
Fadhahaba aljumhuru ila man'i dhalika, kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba, wanazuoni wamepiga marufuku, hapana marufuku kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba.
Fadhahaba aljumhuru ila man'i dhalika, kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba, wanazuoni wamepiga marufuku, hapana marufuku kusoma Qur'ani kwa aliye na janaba.
Wadhahaba qaumun, na wako walokwenda na kutufahamisha ila ibahatihi, kwamba inafaa kusoma Qur'ani hata kama unalo janaba.
Wadhahaba qaumun, na wako waliokwenda na kutufahamisha ila ibahati, kwamba inafaa kusoma Qur'ani hata kama unalo janaba.
Wamasu almushaf, kugusa msahaf, dhahaba qaumun ila ijazatihi wa dhahaba aljumhur ila man'ihi.
Wamasu almushaf, dhahaba qaumun ila ijazatihi wa dhahaba aljumhur ila man'ihi, wako kusema Qur'ani janaba haram, wako ruhusu.
Wako walo kusema kuigusa Qur'ani ukiwa na janaba haram, na wako walo ruhusu. Wa dhahaba aljumhur, jamhuri wamekwenda na kutufahamisha, na ndio itotumika ila man'ihi, Ni marufuku mtu akiwa na janaba kugusa msahafu.
Wa dhahaba aljumhur, jamhuri wamekwenda na kutufahamisha, na ndio ila man'ihi, Ni marufuku mtu akiwa na janaba kugusa msahafu.
Wahum alladhina manau, hawa ndio wale ambao wamemzuia ayamassahu ghairu mutawaddi,
Alladhina manau, hawa ndio wale ambao wamezuia ayamassahu ghairu mutawaddi,
wamemzuia kuigusa Qur'ani isipokuwa kwa aliye na udhu.
wamemzuia kuigusa Qur'ani kwa aliye na udhu.
Kama mtu hana udhu, marufuku kugusa Qur'an.
Kama mtu hana udhu, marufuku kugusa Qur'an.
Wadukhulu almasjidi, na kuingia msikitini.
Wadukhulu almasjidi, na kuingia msikitini.
Watawafu na kutufu alkaaba, walwatu na kufanya tendo la ndoa ni marufuku.
Watawafu na Kaaba, walwatu la ndoa ni marufuku.
Ama ila kuingia msikitini, ikhtalafa alulama, wanazuoni wametofautiana.
Ama ila kuingia msikitini, ikhtalafa alulama, wanazuoni wametofautiana.
Wanazuoni wametofautiana fi dukhuli almasjidi liljunubi, kuingia msikitini kwa aliye na janaba.
Wanazuoni wametofautiana fi dukhuli almasjidi liljunubi, kuingia msikitini kwa aliye na janaba.
Tunataja janaba wakati tunazungumza hedhi na nifasi, yote yanahusiana, hukumu yao ni moja.
Tunataja janaba wakati tunazungumza hedhi na nifasi, yote yanahusiana, hukumu yao ni moja.
Ala thalathati aqwalin, kwenye kauli tatu wametofautiana.
Ala thalathati aqwalin, kwenye kauli tatu wametofautiana.
Fa qaumun mana'u dhalika biitlaq, kuna wanazuoni wamekataza na kusema marufuku walio na janaba kuingia msikitini.
Faqaumun mana'u dhalika biitlaq, kuna wanazuoni wamekataza na kusema marufuku na janaba kuingia msikitini.
Wa huwa madhhabu Malikin wa ashabihi, haya ndio madhhabi ya Imam Malik na wafuasi wa madhhabi hiyo.
Wa madhhabu Malikin wa ashabihi, haya ndio madhhabu Imam Malik na wafuasi wa madhhabi.
Wa qaumun abahu dhalika liljami', na kuna watu wanazuoni wengine wameliruhusu
Wa qaumun abahu dhalika liljami, na kuna watu wanazuoni wengine wameliruhusu
wote. Wa minhum hapana, wa qaumun mana'u dhalika illa li'abiri sabili fihi, wako waliosema ni marufuku kwa aliye na janaba kuingia msikitini,
wa minhum wa qaumun mana'u dhalika illa li'abiri sabili fihi, wako waliosema ni marufuku kwa aliye na janaba kuingia msikitini,
isipokuwa kwa msafiri ataruhusiwa kuingia, la muqimi, lakini sio mkazi wa mji.
isipokuwa kwa msafiri ataruhusiwa kuingia, la muqimi, lakini sio mkazi wa mji.
Wa minhum Shafi'i, waliokwenda na kauli hiyo na Imamu Shafi'i yumo katika hao.
Wa minhum Shafi'i, waliokwenda na kauli hiyo, na Imamu Shafi'i yumo katika.
Wa qaumun abahu dhalika liljami', na hakuna wanazuoni wameliruhusu kwa wote hao.
Wa qaumun abahu dhalika liljamii, na kuna wanazuoni wameliruhusu kwa wote hao.
Wa minhum Daudu wa ashabuhu, katika hao ni Daud na wafuasi wake.
Wa minhum Daud wa ashabuhu, katika hao ni Daud na wafuasi wake.
Wa ikhtilafuhum fil haidhi, ikhtilafu yao iliyojitokeza katika kuelezea masala ya hedhi, fi hadha almaana, katika maana hii, huwa ikhtilafuhum fil junub, ndio ikhtilafu yao vile vile imepatikana katika janaba.
Ikhtilafuhum fil haidhi, ikhtilafu yao iliyojitokeza katika kuelezea masala ya hedhi, fi hadha maana, katika maana hii huwa ikhtilafuhum fil junub, ndio ikhtilafu yao vile vile imepatikana katika janaba.
Kwa hiyo ikhtilafu inayojitokeza katika masala ya janaba ndio hiyo hiyo ikhtilafu imejitokeza katika upande wa hedhi.
Kwa hiyo ikhtilafu inayojitokeza masala ya janaba ndio hiyo hiyo ikhtilafu imejitokeza katika upande wa Kwa hiyo ni hukumu moja kati ya hedhi na hiyo janaba.
Kwa hiyo ni hukumu moja kati ya hedhi na hiyo janaba. Lakini aliye na janaba atafunga, lakini janaba hilo sio kalipata ndani ya mchana wa Ramadhani, alipata usiku na hajaoga, hatusemi saumu yake afunge, atafunga.
Lakini aliye na janaba atafunga, lakini janaba hilo sio kalipata ndani ya mchana wa Ramadhani, alipata usiku na hajaoga, tuseme saumu yake afunga, atafunga.
Kwa hivyo hukumu hizi za kuingia msikitini na hivi zinakuwa hukumu zao ni moja kwa aliye na hedhi na aliye na janaba.
Kwa hivyo hukumu hizi za kuingia msikitini na hivi hukumu zao ni moja kwa aliye na hedhi aliye na janaba.
Pia kutufu al-Kaaba ni haram.
Pia kutufu al-Kaaba ni haram.
Walwatu ikhtalafu fi wati al-haidhi fi tuhriha, wanazuoni wametofautiana ingilio la kumuingilia mwanamke aliye kwenye hedhi
Walwatu ikhtalafu fi wati al-haidhi fi tuhri, wanazuoni wametofautiana ingilio la kumwingilia mwanamke aliye kwenye hedhi
wakati ashataharika, wa kabla liightisal, na kabla ya kuoga.
wakati ashataharika, wa kabla lightisal, na kabla ya kuoga.
Mume akashikwa na haja ya hilo jambo.
Mume akashikwa na haja ya hilo jambo.
Sasa mke kashataharika lakini hajaoga bado, mume akasema lete hivyo hivyo.
Sasa mke kashataharika lakini hajaoga bado, mume akasema leti hivi hivyo.
Hapa wametofautiana wanazuoni.
Hapa wametofautiana.
Fadhahaba Malikun washafi'i waljumhuru ila anna dhalika la yajuzu.
Fadhahaba Malik wa Shafi'i waljumhuru ila anna dhalika la yajuzu.
Amekwenda na kutufahamisha alimamu Malik rahmatullah alayhi washafi'i rahmatullah alayhi, amekwenda na kutufahamisha na jamhuri wamekwenda na kutufahamisha ila anna dhalika la yajuzu, kufanya tendo la ndoa wakati mke ameshamaliza hedhi bado hajaoga hairuhusiwi, hata taghtasila, mpaka aoge.
Amekwenda na kutufahamisha Alimamu Malik rahmatullah alayhi wa Shafi'i rahmatullah alayhi, na jamhuri wamekwenda na kutufahamisha anna dhalika la yajuzu, kufanya tendo la ndoa wakati mke bado hajaoga hairuhusiwi, hata taghtasila, aoge.
Wadhahaba Abu Hanifata, na amekwenda Imamu Abi Hanifa na kutufahamisha kuhusu hili, wa ashabuhu, na wafuasi wake,
Wadhahaba Abu Hanifata, na amekwenda Imamu Abi Hanifa kutufahamisha kuhusu hili, wa ashabuhu, na wafuasi wake,
ila anna dhalika jaizun, kufanya tendo la ndoa na mke ambaye amemaliza hedhi hajaoga tu lilo jasho la hedhi inafaa kwa madhhab ya Imam Abi Hanifa.
ila anna dhalika tendo la ndoa ambaye amemaliza hedhi hajaoga tu hilo jasho la hedhi inafaa kwa madhhabu ya Imam Abi Hanifa.
Idha tahurat, anapokuwa ametoharika, li akthari muddati alhaidh, kwenye ule wingi wa muda wa hedhi ambao kwake, wa huwa indahu 10 ayyam, kwake ni masiku 10 kwa madhhab Imam Abi Hanifa.
Idha tahurat, anapokuwa ametoharika, li akthari muddati alhaidh, kwenye ule wingi wa muda wa hedhi ambao kwake, wa huwa indahu 10 ayyam, kwake siku 10 kwa madhhabu Imam Abi Hanifa.
Wa dhahaba al-Auza'i
Wa dhahaba al-Auza'i
ila annaha in ghasalat farjaha bilma'i jaza watuha, kwamba kama huyo mke kweli hajaoga hiyo hedhi lakini kashataharika, basi aende tu aoshe hiyo sehemu yake ya siri kwa maji, basi hapo atafaa kufanya tendo la ndoa na mume.
ila annaha in ghasalat farjaha bilma'i jaza wat'uha, kwamba kama huyo kweli hajaoga hiyo hedhi lakini kashataharika, basi aende tu aoshe hiyo sehemu yake ya siri kwa maji, hapo atafaa tendo la ndoa na mume.
Wabihi qala Abu Muhammad ibn Hazmi, na hivi ndivyo alivyosema Abu Muhammad ibn Hazmi.
Bihi qala Abu Muhammad ibn Hazm, na hivi ndivyo alivyosema Abu Muhammad ibn Hazm.
Ikhtalafa alfuqahau fi alladhina ya'ti imra'atahu wa hiya haidun, wanazuoni wametofautiana, wanasheria wametofautiana kwa yule ambaye atamfanya naye tendo la ndoa na mke wake hali ya kuwa yumo ndani ya hedhi.
Ikhtalafa alfuqahau alladhina ya'ti imra'atahu wa hiya wanazuoni wametofautiana, wanasheria wametofautiana kwa yule ambaye atafanya naye tendo la ndoa na mke
Huyu hajamaliza kabisa, yumo ndani ya hedhi.
Ndani ya hedhi, hajamaliza yumo ndani ya hedhi, faqala, ndio kashafanya na yumo kwenye faqala Malik, Imamu Malik Shafi'i na Imam
Faqala, ndio kashafanya na yumo kwenye hedhi. Faqala Malikun, alimamu Malik akatufahamisha, wa Shafi'i na alimamu Shafi'i wa Abu Hanifa na alimamu Abi Hanifa, yastaghfirullah, hukumu yake huyu anatakiwa alete istighfar na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kosa alilofanya, wala shay'a alayhi, hakuna anachowajibika zaidi ya hicho.
Imam Abi Hanifa astaghfirullah, hukumu yake huyu anatakiwa alete istighfar na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kosa alilofanya, wala shay'a alayhi, hakuna anachowajibika zaidi ya hicho.
Na wanasema kuna madhara yanayopatikana, wataalamu wa masala ya sayansi haya na mabiology wanasema kuna madhara yanapatikana kwa kufanya tendo la ndoa wakati mke yuko kwenye hedhi.
Na wanasema kuna madhara yanayopatikana, wataalamu wa masuala ya sayansi haya na biology kuna madhara yanapatikana kwa tendo la ndoa wakati mke yuko kwenye hedhi.
Waqala Ahmad ibn Hanbali, Imam Ahmad ibn Hanbali kuhusu hili aliyefanya tendo la ndoa na mke yuko kwenye hedhi, ametufundisha na kutufahamisha Imam Ahmad ibn Hanbal, yatasaddaqu bidinari, huyu kosa hili anatakiwa atoe sadaka ya dinari moja,
Waqala Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal kuhusu hili tendo la ndoa na mke yuko kwenye hedhi, ametufundisha na Imam Ahmad ibn Hanbal yatasaddaqu bidinari, huyu kosa hili anatakiwa atoe sadaka ya dinari moja
au binisfi dinar, au atoe nusu dinari.
au binisfu dinar, au atoe dinari.
Waqalat firqatun, kuna kundi limeeleza
Waqalat firqatun, kuna kundi limeeleza
in watia fi dami, akimuingilia katika damu wakati ule ndo damu inatoka, fa alayhi dinaru, analazimika atoe dinari.
in watia fi dami, akiingilia katika damu ule ndo damu alayhi dinar, analazimika atoe dinari.
Wa in watia fi inqita'i dami, kama atamuingilia katika wakati ule damu imekatika, fa nisfu dinarin, basi hapo atatoa nusu dinar.
Watia fi inqita'i dami, kama atamuingilia katika damu imekatika, dinari, basi hapo atatoa nusu dinar.
Hivi ndivyo wanazuoni walivyotufahamisha.
Hivi ndivyo wanazuoni fahamisha.
Kwa hivyo ukipewa maelezo tofauti na madhhabu Shafi, basi utaweza kusikia kwa muhtasari kauli za maimamu wengine, ili tuwe katika kitu kimoja na tusitofautiane na kuwekeana chuki kwamba hao ni makhurafi, hao ni hivi, hao ni masalafi, hao kuna habari hizi bwana.
Hivyo ukipewa maelezo tofauti na madhhabu Shafi, utaweza kusikia muhtasari kauli za maimamu wengine, ili tuwe kimoja na tusitofautiane na kuwekeana chuki kwamba hao ni makhurafi, hao ni hivi, hao ni salafi, hao jambo khilafu tu.
Kama jambo lina khilafu, lina khilafu tu. Sisi sote ni Waislamu, waatasimu,
Sisi sote ni Waislamu, waatasimu,
tunatakiwa tuwe kitu kimoja.
tunatakiwa tuwe kitu kimoja,
Tuwe kitu kimoja, ikhtilafu tudili nazo tu kwamba hili wanazuoni wamekhtalifiana, kama huyu amekwenda na msimamo huu na wao wamekwenda msimamo huu, waweke wote wakae sehemu moja, ni Waislamu wote, tusitofautiane.
kimoja tudili nazo kwamba hili waweke wote ni Waislamu wote, tofautiane.
Wakatumia makafiri mbinu hizi za kutugawa na kututilia machuki, tukawa hatupendani na majambo yetu yanaharibika kwa sababu hiyo.
Wakatumia makafiri mbinu hizi za kutugawa chuki, tukawa hatupendani na majambo yetu yanaharibika kwa sababu hiyo.
Leo hatuna vitu kadha ambavyo tunatakiwa sio Waislamu tukae pamoja tuweze kuvitengeneza.
Leo hatuna kadha ambavyo tunatakiwa sisi Waislamu tukae pamoja tuweze kuvitengeneza.
Watoto wetu mpaka leo mashule haya hatujaweka walimu wanaosomesha mashule haya ya kizungu, tukaweka kwamba kuna walimu tunawalipa mle wanakwenda kusomesha dini, na sisi tukiwa kitu kimoja tutawaambia viongozi wa Wizara ya Elimu kwamba sisi tutawalipa walimu wetu, lakini tunatakiwa vipindi vipango na dini hizo.
Mpaka leo mashule haya hatujaweka walimu haya ya kizungu, tukaweka kwamba kuna walimu tunawalipa mle wanakwenda kusomesha dini, na sisi tukiwa kimoja tutawaambia viongozi wa Wizara ya Elimu tutawalipa walimu wetu, lakini tunatakiwa vipindi vipango na dini.
Sasa kila mmoja shakala bagala kwa sababu ikhtilafu tu, hawa ni manswari, hawa ni masufi, hawa ni maivi, basi tutakaa lini pamoja?
Kila mmoja shakala bagala kwa sababu khilafu tu, hao ni hao ni masufi, hao ni tutakaa lini pamoja?
Walistimtau bima baina surrati warukba, na kustarehe na mke huyo kati ya eneo la kitovu na magoti ni haramu.
Walistimtau bima baina surati warukba, kustarehe na huyo kati ya eneo la kitovu na magoti haramu.
Sasa vipi wameeleza wanazuoni?
Sasa wameeleza wanazuoni, ikhtalafu fi mubasharati alhaid, wametofautiana wanazuoni katika kumshikashika tomasa mke aliyo katika hedhi, minha, na
Ikhtalafu fi mubasharati alhaidhi, wametofautiana wanazuoni katika kumshikashika kumtomasa tomasa mke aliyo katika hedhi. Wama yustabahu minha, na sehemu unaoruhusiwa hata kama iko kwenye hedhi, maeneo gani unaruhusiwa na yapi huruhusiwi.
sehemu unaoruhusiwa hata kama maeneo gani unaruhusiwa na yapi huruhusiwi.
Faqala Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa lahu minha ma fawqa al-izar.
Faqala Malik Shafi'i wa Abu Hanifa lahu minha fawqa al-izar.
Al-Imam Shafi'i na Imam Malik na Imam Abi Hanifa wanasema kuanzia pale kwenye kitovu kurudi juu ambako ndo kunafungwa kanga au msuli pale kurudi huko unaweza kustarehe naye mkeo faqat.
Imam Shafi'i na Imam Malik na Imam Abu Hanifa wanasema kuanzia pale kwenye juu ambako ndo kunafungwa kanga au msuli pale huko unaweza kustarehe naye mkeo faqat.
Waqala Sufyan ath-Thawri wa Daud adh-Dhahiri, Sufyan ath-Thawri na Daud adh-Dhahiri, inma yajibu alayhi an yajtaniba mawdha dami faqat, anachowajibika huyu mume ni kujiepusha na pale tu panapotoka damu, hapa ngine starehe tu.
Waqala Sufyan ath-Thawri wa Daud adh-Dhahiri, Sufyan ath-Thawri Daud adh-Dhahiri, inma yajibu alayhi an dami faqat, anachowajibika huyu kuepusha na pale tu panapotoka damu, hapa ngine starehe tu.
Hivi ndivyo walivyotuelewesha wanazuoni, na ikhtilafu zilio katika upande wa hedhi na nifas ndio ikhtilafu hizo hizo zinapatikana kwa aliye na janaba.
Hivi ndivyo walivyotuelewesha wanazuoni, na ikhtilafu zilio katika upande wa hedhi na nifasi ikhtilafu hizo zinapatikana kwa aliye na janaba.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala wa ala alihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ikiwa kama tumepatia ni kwa taufiki ya Mungu, na yale tulioteleza basi ni kwa sababu ya sisi wenyewe ni wazembe, lakini inshallah tumuomba Mungu atuondolee tabia ya uzembe.
Ikiwa kama tumepatia ni kwa taufiki ya Mungu, na yale tulioteleza basi ni wazembe. Inshallah tumuomba Mungu atuondolee tabia ya